Fortunatus Leba, ni mkuu wa shule ya ufundi St. Gabriel. St. Gabriel Technical Secondary School ni shule inayomilikiwa na mapadri wa Pasionisti Tanzania. Shule hii ilisajiliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mwaka 2017 kwa namba ya usajili SC 5006 kuwa shule ya bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Na mwaka 2018 shule iliidhinishwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kuwa kituo cha mitihani ya taifa kwa kidato cha pili na cha nne kwa kupewa namba ya kituo S 5597. Na masomo yanayofundishwa na kutahiniwa ni kama ifuatavyo. Tuna mchepuo wa ufundi ambayo inabeba masomo yafuatayo: Electrical Engineering, uhandisi wa umeme; Civil Engineering, uhandisi wa majengo; Engineering Science na Information and Computer Studies ICS. Kwa masomo ya sayansi asilia, wanafunzi hapa wanafundishwa Basic Mathematics, Chemistry na Biology. Masomo ya sayansi jamii tuna Civics, Geography na Historia. Pia tuna masomo ya lugha kwa maana ya English na Kiswahili. Haya yote yanafundishwa hapa St. Gabriel Technical Secondary School. Shule yetu ni miongoni mwa shule chache hapa Tanzania ambazo zinafuata mfumo wa ufundi. Kwa hiyo na sisi hapa tumebobea kwenye fani ya umeme kwa maana electrical engineering, fani ya uhandisi wa majengo civil engineering, ambapo mwanafunzi anapoingia hapa kidato cha kwanza anayasoma yote hayo masomo kwa maana ya masomo ya ufundi na masomo ya jumla. Hivyo anapoingia kidato cha pili tunawagawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni la umeme wa majumbani kwa maana civil engineering, alafu kundi la pili ni electrical engineering. Hivyo basi anasoma akiwa form 2, baada ya mtihani wa taifa kwenda kidato cha tatu ana opti baada ya kufaulu vizuri, na akiingia kidato cha tatu huwa tunagawa katika makundi hayo mawili, wanaochukua umeme na wanaochukua fani ya uhandisi. Na kuna wapo ambao wanaridhia kubaki na masomo yale ya jumla ya kawaida kama sehemu zingine zinazotolewa kwa maana ya mchepuo wa science au mchepuo wa masomo ya sanaa, art subjects. Kauli mbiu yetu ni St. Gabriel Technical Secondary School is solution for technical challenges. Shule yetu kwa upande wa tathmini ya taaluma kwa miaka 4 mfululizo, tukianza form 1 yetu ya kwanza baada ya shule kusajiliwa mwaka 2017, form 2 yetu ya kwanza ilikuwa ni ya mwaka 2018. Wanafunzi waliotahiniwa mwaka huo walikuwa jumla 19. Kati yao wasichana walikuwa 5 na wavulana walikuwa 16. Kwa hiyo jumla ilikuwa na watahiniwa 21. Kwa hiyo form 2 yetu ya kwanza ya mwaka 2018 tulikuwa na division 1 ziko 3, division 2 2, 3 5 na 11 walipata division 4. Hivyo kwa kiwango cha ufaulu ulikuwa upo chini kwa asilimia ya 23. Na form 2 yetu ya pili ilikuwa ya mwaka 2019. Watahiniwa waliofanya walikuwa jumla 19. Kati yao wasichana walikuwa 8, wavulana 11. Division 1 walipata 5, Division 2 walikuwa 2 na Division 3 walikuwa 3 na waliopata 4 8. Kwa hiyo kadiri mwaka unavyozidi kwenda mbele, idadi ya Division 4 na 3 zilikuwa zinapungua. Kwa hiyo matokeo hayo yalipanda kwa asilimia 36. Kwa mtiririko huo mpaka mwaka jana 2023 matokeo ya form 2 yaliongezeka, kwa maana watahiniwa tulikuwa na 30, kati yao division 1 walipata 9, 2 8, 3 9 na 4 walikuwa 4. Hivyo kwa matokeo hayo tulifaulu kwa asilimia 59. Kwa matokeo hayo ya mwaka 2023 mwaka jana, hatukufikisha malengo ya shule, kwamba lengo la na mikakati ya shule ni kufanya vizuri zaidi, kwa maana ya kuishia na division 1 na 2, kwamba 3 zipungue na 4 zisiwepo kabisa. Tukienda upande wa masomo hayo kwa mitihani ya kidato cha 4, kwa maana form 4 yetu ya kwanza ilikuwa ya mwaka 2020 ambapo tulitaini wanafunzi 22. Kati ya hao wasichana walikuwa 15 na wavulana walikuwa 7. Hatukuwa na division 1 kwenye form 4 ya kwanza, tukawa na division 2 4, division 3 2 na 4 zilikuwa 4. Miongoni mwa mikakati ya shule ni kupunguza idadi ya division 4 na 3. Hivyo kwa kuwa ni form 4 yetu ya kwanza hatukufanya vizuri na tulifaulu kwa asilimia 18 kwa maana ya division 1 mpaka 2 ambapo ni lengo na mkakati mojawapo wa shule. Form 4 ya pili ilikuwa ni ya mwaka 2021. Tulikuwa na watahini wa 10, kati yao wasichana walikuwa 4, wavulana walikuwa 16. Division 1 tulikuwa nazo 3, 2 walikuwa 5, 3 walikuwa 2. Kwa hiyo hatukuwa na division 4 kwa mwaka huo wa 2021. Kwa hiyo tukawa tumevunja rekodi ya mwaka mmoja kwa kupanda kwa asilimia 80. Na form 4 yetu ya tatu ilikuwa ya mwaka 2022. Tulikuwa na watahiniwa 23. Kati yao wasichana walikuwa 9, wavulana walikuwa 14. Tukawa na division 1 8, division 2 12, division 3 walikuwa 3. Kwa hiyo kwa upande wa GPA tukawa na GPA ya 2.3962 na tukawa na grade B. Na kwa kiwango cha asilimia tukawa na asilimia 16. Na matokeo ya mwaka jana ambayo ni form 4 yetu sasa ya 4, tulikuwa na watahiniwa 20, kati yao wasichana walikuwa 7, wavulana walikuwa 13, na tukawa na division 1 12, division 2 walikuwa 6 na division 3 walikuwa 2. Kwa hiyo tukawa tumevunja rekodi ya miaka mitatu ya nyuma kwa kufaulu kwa asilimia 90. Hivyo nakuwa na GPA ya 2.0816 na kupewa grade B, ambapo inaonyesha kuna mabadiliko makubwa sana kitaaluma. Malengo ya shule kama nilivyosema hapo awali Ni kupandisha kiwango cha taaluma katika shule yetu na hasa kwenye masomo yale ya ufundi ambapo sehemu zingine hazifundishwi, kwamba ukitaka electrical engineering utaipata St. Gabriel, ukiipata engineering science inapatikana St. Gabriel pamoja na civil engineering. Kwa hali hiyo basi, utofauti wa taasisi yetu kwa maana St. Gabriel Technical Secondary School ni kwamba mwanafunzi anapata masomo yale ya amali, ambapo sasa hivi serikali ina mkakati wa kuhakikisha shule za hapa Tanzania walau iwe na mchepuo mmoja. Sisi tayari tunayo maono ya mbele na tumeshaona kwamba ni nini ambacho wanafunzi wanapokuja hapa St. Gabriel anapata tofauti na shule zingine. Mwanafunzi anapoingia hapa St. Gabriel Technical Secondary School akiwa form 1, kama nilivyosema pale awali, anayasoma fani zote, kwa maana fani ya umeme na uhandisi wa majengo. Na anapokuwa form 2 tunawaangalia kwamba yupi ana nini, yupi ana shauku ya kujifunza kama ndoto yake ya maisha. Na kuna baadhi ya wazazi wanapomleta mwanafunzi wanakuwa na maono yao kwamba bwana, mimi mwanangu nataka asomee umeme, mimi mwanangu nataka awe kwenye masomo ya uhandisi wa majengo. Lakini tathmini ambayo tunaifanya sisi baada ya kuwafundisha, tunagawa katika hayo makundi. Kwa hiyo mwanafunzi akiwa tayari kidato cha pili, kama yupo kwenye fani ya umeme, anaweza akafanya testing ya umeme wa majumbani, kuangalia kwamba je, kuna shoti ya umeme wapi, na anaweza akafanya marekebisho. Kwa hiyo changamoto ambazo pia zinazojitokeza kwenye wiring nyumbani, mwanafunzi wa kidato cha pili anaweza kufanya hilo. Na kwa form 4 tayari ameshabobea, na anapotoka hapa anaweza akaenda kujiajiri. Hii ndio tofauti ambayo ni ushuhuda kwa baadhi ya wanafunzi ambao wanapomaliza hapa tayari tuna uhakika na tunajiamini kwamba anaweza akafanya kitu kwenye upande wa umeme. Na upande wa uhandisi wa majengo wako ambao ni wenye vipaji, baada ya kufundishwa ana uwezo wa kubaini ramani kwamba hii ina vipimo gani na inatakiwa na ratio gani, na wana uwezo wa kumshauri fundi katika ku design hizo ramani na kuzifanyia kazi wakati wa ujenzi. Hiyo tu haitoshi, pia hata material ambayo inayotumika katika ujenzi, wako ambao ni wako vizuri, wanaweza kubaini kwamba hii ratio inatakiwaje, tofali aina gani, na tofali na mudu kwa ratio ipi katika matumizi ya kujenga. Hata kwa baadhi ya wazazi waamini watoto wao kwamba St. Gabriel tunatoa kitu ambacho ni pekee, kwamba hata asipopata ajira au hata asipoweza kuendelea na masomo mengine ya juu, ana kitu cha kufanya akiwa nyumbani. Kwa hiyo ni shuhuda mojawapo ya huyo mwanafunzi wakati wa likizo alibaini hiyo changamoto pale nyumbani na ametoa ushirikiano kwamba badala ya kutafuta fundi kugharamia, mimi nitafanya hii. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza huyo kijana. Na sio tu huyo, wapo ambao wazuri hapo wa kudesign ramani, kwamba wanaweza wakachora ramani vizuri na ikawa ni presentable. Sasa kadiri muda unavyoenda, kwa maana huyo tayari anajihakikishia hata anapoenda kwenye vyuo vya kati tayari anakuwa yuko ndani ya soko. Kuanzia form 1, form 2, form 3 ana uwezo wa kushiriki majadiliano ya kifamilia kwamba tunahitaji ramani ya aina gani. Anaweza kabuni Alafu akafanya consultation na wataalamu zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inapunguza gharama, badala ya kuchukua ramani moja kwa moja kwa wataalamu na ambao wenye vitengo hivyo, ana uwezo wa kubaini kwamba baba, ramani hii ni nzuri, ramani hii tunaweza tukaimudu gharama na material ni yanaweza yakabebeka katika maandalizi hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ile trust kwa wanafunzi, mzazi kama mzazi awe nayo kwa mtoto. Kwa hiyo anapomleta mwanafunzi St. Gabriel hamleti kwa makosa. Kuna wako wanangamua moja kwa moja kwamba nampeleka St. Gabriel kupata kitu kingine tofauti. Issue ya kupata A ya hesabu, A ya English, sio A ya civics, A ya history, then what? Lakini akifika St. Gabriel atapata hayo kama wanafunzi wengine, lakini anapata kingine tofauti zaidi, kwa maana ya hayo masomo ya ufundi, hayo ufundi wa umeme majumbani na uhandisi wa majengo, ikibebwa na engineering science, kwamba kwenye engineering science tathmini yote huwa inafanyika pale, inagusa umeme, inagusa hayo masuala ya uhandisi wa majengo. Kwa hiyo vitu vyote vinabebwa na hiyo engineering science. Hivyo kwa mwanafunzi ambaye anapita hapa, vyote anavipata bila makosa na kwa stahiki ya kufanya vizuri zaidi. Na hata anapopangiwa kwenye vyuo vya kati, wako ambao tunapata ushuhuda. Kwa mfano kama waliomaliza mwaka juzi wanaendelea vizuri kwenye vyuo vya kati, na hata wale ambao wanaoenda form 5 na 6 wanafanya vizuri. Na ushuhuda mwingine wa pekee kwa matokeo ya mwaka jana 2023, wanafunzi wote walipata posti za vyuo vya kati pamoja na high school. Na hivyo vyuo vya kati kuna wako ambao wamepangiwa moja kwa moja kwenye kozi ambazo wamezipitia hapa. Kwa mfano hiyo ya electrical engineering, mtu anaenda kuchukua fani ambayo tayari ana idea nayo. Kwa hiyo akishafika kule chuoni, yeye anakuwa ni tofauti na wanafunzi wengine ambao hakuyapitia alipokuwa huko O level au A level, lakini anayetoka hapa walau ana ABC ya nini ambacho kinachoendelea kwenye vyuo vya kati. Kompyuta kama somo tunaita Information and Computer Studies, ICS, inafundishwa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na upekee wetu anafanyia mtihani ambao unatahiniwa na Baraza la Mitihani NECTA. Tofauti na shule zingine, anasoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, anaishia pale, hafanyii mtihani. Kwa hiyo at least anakuwa na lile knowledge ya kompyuta, lakini sisi anakuwa na hiyo knowledge na anafanyia mtihani. Hivyo kwa kuwa tayari mwanafunzi wa anayemaliza hapa St. Gabriel kidato cha nne anaifanyia mtihani, na anapofanyia mtihani tayari kwake inakuwa ni added advantage ya kwenda vyuo vya kati na high learning institutions. Kwa hiyo tayari mwanafunzi wa form 1 anaifanyia kazi pamoja na ile typing, kwa sababu tunafuata mtaala ambao umeidhinishwa na wizara na kutahiniwa na Baraza la Mitihani. Hivyo hiyo computer application anaifanyia kazi vizuri, hata na technically ana uwezo wa kufungua kompyuta na kuangalia accessories zingine ambazo zenye changamoto. Kwa hiyo hasa kwa mwanafunzi wa form 4 ana uwezo huo wa kufanyia, ila wa form 1 na 2 application ya kompyuta, kwamba hiyo typing anaifanyia, ila wa form 3 basi the accessories zingine anazifanyia vizuri. Kwa hiyo at least anapomaliza form 4 wala hana changamoto ya kwenda kuanza sasa kutafuta short course za kompyuta. Ni kwamba yeye ni kutafuta sehemu ya kujiendeleza pale ambako alikoishia. St. Gabriel Technical Secondary School inapatikana jiji la Dodoma. Tupo umbali wa kilomita 18 kutoka senta mjini Arusha Road. Kwa hiyo fomu zetu zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000. Lakini licha ya hapo tuna vituo ambavyo vipo nje ya Dodoma. Kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba shule yetu inamilikiwa na mapadri wa Pasionisti Tanzania, wana vituo mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo Arusha, Dar es Salaam na Mwanza pia. Kwa hiyo kuna mapadri ambapo wanafanya kazi kule. Kwa hiyo mapadri hawa hao ndio tunatumia kupeleka fomu hizo. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuna parokia Mbweni, alafu kuna parokia Tegeta, alafu tuna parokia Kipunguni, na Arusha fomu zote zinapatikana Passionate Sisters Njiro. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye mwenye nia ya kujiunga na St. Gabriel, basi vituo hivyo fomu zinapatikana. Licha ya hizo, sasa hivi tuko kwenye mfumo wa utandawazi, tunazirusha kwenye magrupu ya kijamii hivyo vipeperushi. Basi kwa nafasi hiyo mi naomba niwakaribishe wazazi waje St. Gabriel. St. Gabriel tuna vitu vingi ambavyo ni tofauti na sehemu zingine, kwamba tume specialize kwenye umeme wa majumbani, uhandisi wa majengo, lakini licha ya hapo tuna kitengo cha uzalishaji. Kuna kitengo cha uzalishaji ambapo tuna carpentry inatoa production ya vifaa vya majumbani, na huko kuna vitu vya majumbani, kwamba kuna accessories ambazo nyingi zinazotumika maofisini pamoja na majumbani. Hivyo basi St. Gabriel ni mahali sahihi na rafiki kwa elimu ya mtoto wa Kitanzania. Mwanafunzi anapoingia hapa St. Gabriel tunamlea kiakili, kimwili pia awe na afya njema, halafu kimaadili pia, kuhakikisha kwamba tunu zile za mwanadamu anazipata hapa. Ninachoomba tu, St. Gabriel ni mahali rafiki kama wizara na sera ya nchi sasa hivi kwamba walao mwanafunzi anayeanza kidato cha kwanza mpaka cha nne walao awe na kitu. Kuna mtaala ambao umeboreshwa, na hiyo mitaala imewekwa katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza wanaita masomo ya amali kwa maana ya technical subjects, kwamba mwanafunzi awe na skill ya kumfanya kumudu maisha yake licha ya kutegemea ajira, ambapo sasa sisi tulishaanza kuifanyia kazi. Wengine wanajitafuta, na natoa mwaliko kwa wale ambao bado hawajaanza, basi St. Gabriel ni mahali rafiki kwa kuja kujifunza kwamba hiyo electrical engineering ikoje, hiyo computer installation ikoje, hapa inafanyika. Halafu na hayo masomo ya jumla, kwa maana yale masomo 9 ya msingi yanafundishwa. Kwa hiyo inawaalika wote. St. Gabriel Technical Secondary School inapokea watoto wa Kitanzania wa madhehebu yote, hatuna ubaguzi. Kwa hiyo anapofika hapa kuna sheria na kanuni za St. Gabriel. Kwa hiyo mwanafunzi akiyaridhia, tuna imani kwamba kuna kitu anaondoka nacho, kwamba tukianza upande wa taaluma atapata taaluma stahiki yenye kutatua changamoto zote za kiteknolojia. Lakini haitoshi tu hiyo, analelewa katika maadili mema ya kuwa raia mwema na mtu mwenye maadili mazuri. Hivyo akimaliza hapa kidato cha 4 Anaondoka mtu ambaye ni stahiki, mchapakazi, mbunifu, na kuhakikisha kwamba kama nilivyosema kauli mbiu yetu kwamba Technical Secondary School is solution for the technical challenges, kwamba huo sasa kutatua hizo changamoto za kiufundi na kiubunifu hapa zinapatikana.